Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Ni kukaribisha katika kipindi kizuri hiki cha Mobile Church, saa ya ufahamu na maarifa, na mimi ni mchungaji Adam Kiwia, na siku hii ya leo ningependa nizungumze nawe kidogo kwamba tunahusika na mambo makuu manne, na jambo la kwanza kabisa ambalo tunahusika nalo ni tafiti zote za kiroho. Jambo la pili, tafiti za kiuchumi, na jambo la tatu, tafiti za kielimu, na jambo la nne, tafiti za kiafya. Sasa kwa siku hii ya leo mimi napenda kuzungumza kidogo kwa habari ya mambo ya kiroho, kwa sababu peji hii asilimia kubwa imebezi na mambo ya kiroho. Lakini tuna peji nyingine ambayo ipo katika Instagram, tunaita Azon TZ. Unaweza ukaingia hapo na utakuta kuna video 7. Hebu zipitie hizo video, na nilikuwa natamani sana ungeelewa hiki kifaa. Hiki kifaa ni cha muhimu sana. Kwa hiyo utakapoingia hapo utakutana na message hizo, zisome, zitafakari, na ni video, na hiki kifaa ni cha muhimu sana. Kwa hiyo nikusihi, hebu ingia hapo katika Azon TZ, alafu utakapopitia hizo video 7, baada ya hizo video 7 tutakuja kuongeza video zingine 5, jumla zitakuwa video 12. Kwa hiyo hiyo ni tafiti mojawapo ya kiafya na itakusaidia sana, kwa sababu mimi binafsi watu wote ninaowachunga natamani hayo mambo manne: kiroho, kielimu, kiuchumi na kiafya wawe vizuri, yani kila kitu kikae vizuri kwao. Ukisoma Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 2, anasema nawashuhudia kuwa wanajuhudi katika Mungu, lakini sio katika maarifa. Siku zijazo nitakuja kufundisha kwa habari ya maarifa, hekima, ujuzi na busara, na hatimaye unaweza ukapata kitu kizuri. Leo ninazungumza nawe kwa habari ya uasi au dhambi. Nitazungumza kwa siku zijazo mambo hatarishi 5 ambayo hayo unatakiwa uyaepuke kwa gharama iwayo yote. Kwa hiyo siku hii ya leo nizungumze kwa habari ya mambo ambayo yanaweza yakawa ni kikwazo au ni kizuizi kikubwa sana cha mafanikio yako. Na jambo la kwanza kabisa ambalo ni kikwazo kibaya sana katika maisha yako na ambacho unatakiwa ukipige vita kwa gharama iwayo yote ni jambo la dhambi. Na dhambi ipo katika magrupu makuu mawili, na naomba unisikilize vizuri ili uweze kuelewa. Grupu la kwanza la dhambi tunaita dhambi ya mauti. Hii dhambi ya mauti inawahusu watu wote ambao wamemkataa Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kumbuka Warumi ile sura ya 6 na mstari wa 23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hakuna uzima wa milele nje ya Kristo Yesu. Sasa hiyo dhambi ya mauti inawakumba watu wote waliomkataa Kristo Yesu. Sasa tuje hii dhambi ya pili. Kumbuka nimekwambia dhambi zimegawanyika katika makundi makuu mawili, dhambi ya mauti na dhambi ya uasi. Hii dhambi ya uasi inawahusu wale wote ambao wamemwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, alafu wakapewa maagizo. Na mara nyingi sana ukichunguza maagizo ambayo Kristo Yesu ametupatia ni mawili tu. Agizo la kwanza, nini usifanye? Kuna mambo ambayo umekatazwa kabisa usiyafanye. Hayo Wakristo wengi wamesalimika na hawayafanyi. Kwa mfano, usiibe, usizini, usiue, usiseme uongo. Ukiwauliza wengi wanakuambia kweli nimeepukana na hayo na siyatendi. Lakini aina ya pili sasa ni yale mambo ambayo ulioagizwa uyatende. Usipoyatenda manake umekuwa muasi, umefanya uasi. Na Biblia katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 8 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mwajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kwa hiyo kama unamwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hutakiwi kuwa na dhambi. Anasema kila akaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Na mstari wa 8 anahitimisha kwa kusema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Kwa hiyo Kristo Yesu ndiye peke yake anayeweza kuzivunja au kuziondoa kazi za ibilisi shetani. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo, tafakari hiyo fupi, ni kusihi sana, hakikisha yale mambo ulioagizwa, hasa wewe uliookoka, mambo ulioagizwa uyatende, uwe tayari kuyatenda kwa gharama iwaye yote, na umtii Mungu kwa 100%. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maombi yangu ni uendelee kujifunza na uendelee kutendea kazi haya ambayo unajifunza, ili basi uwe baraka na uwe mbegu iliyo njema iliyopandwa katika udongo mzuri. Uwe na siku njema. Mimi ni mchungaji Adam Kiwia na hii ni Mobile Church. Nikutakie siku njema.